Macho Media, thamani kwa wote.
Ndugu katibu, awali ya yote niwape salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema anawapenda sana, hatowaangusha. Kila ambacho nitajitahidi kusema kwa niaba yenu atakitekeleza kwa nguvu kubwa sana. Na ninaposema anawasalimu, mnaweza mkajiuliza ulimuona wapi? Maana ndio maneno ya wengi wenye kutafuta nahau. Lakini sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kwenye kipindi cha bunge kama hiki, tuna kitu kinaitwa party caucus ya chama. Sisi wabunge pamoja na shughuli za bunge tunapata wasaa wa kuongea na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Unaweza ukamkosa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa maana Mheshimiwa Rais, lakini kwa kutana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na moja ya salamu za Chama cha Mapinduzi ni kila ambapo mbunge anakwenda basi abebe salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, abebe salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunasema tunazibeba kwa sababu hata haya yanayofanywa ni kwa jitihada zake. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo ninaposema anawasalimu, anawasalimu kwa maana ya sauti yake inapitia kwangu, lakini kwa maana ya utekelezaji wa miradi ambayo ninyi mnaiona. Manake kama asingekuwa anatambua kuna Kimara Misale, kama asingekuwa anatambua na mbunge anaitwa Michael Mwakamo, manake labda asingekuwa na sababu ya Kimara Misale kupelekewa miradi inayokwenda. Kwa tuna kila sababu ya kutuma salamu zake kwenu na ninyi kuzipokea. Kimara Misale mna bahati sana. Nilipoapishwa mimi kuwa mbunge kijiji changu cha kwanza Kimara Misale. Nyie mnakumbuka, wote mnakumbuka hapa. Baada ya maneno haya ndugu zangu, nimekuja leo nina mambo machache sana. Jambo la kwanza, nimekuja kukagua mradi wa umeme. Na sio kuukagua, na hapa niseme kwa masikitiko makubwa sana. Leo nilitaka niwashe umeme. Sikuwauliza wako site kwa kiwango gani leo, sikuwauliza, na hata wenyewe hao wanaweza kuwa mashahidi. Leo ninaposimama nilikuwa na hakika kwamba umeme unatakiwa uwe umeshawaka wapi. Sasa nilikuja na hasira kidogo ya kutaka kushughulika nao, lakini nyie mmesaidia hasira ipungue. Na wauliza hapa eti mpaka leo walioomba umeme kaya 8 tu. Mpaka leo walioomba ni kaya 8 tu. Kwa hiyo hata ningeuwasha leo, manake wanane leo ndio wangemeremeta. Si tunaelewana eh? Kwa hiyo hili la kukagua mradi ni jambo moja kati ya mambo ambayo nimekuja nayo. Jambo la pili ni kuungana na ninyi na kuwapa pole sana kwa changamoto mbalimbali za kimaisha zilizoendelea kwenye eneo letu. Nataka niwaambie, sikuwepo, lakini masikio yangu, jicho langu lilikuwa linaona kila kitu kinachoendelea Kimara Misale. Na nilikuwa napata kupitia viongozi, nilikuwa napata kupitia diwani, napata kupitia viongozi wa chama kwa njia mbalimbali na namna ya mambo yalivyokuwa yanafanyika kwenye eneo letu. Poleni sana. Jambo la tatu ambalo nimejia leo ni kutaka kuwasikia. Tuna muda mrefu hatujaongea. Kwa nilitamani nije na ninyi wenzangu mniambie ambayo mnayo ya kuniambia. Na mimi ninayo machache ya kuwaambia. Kwa nikishasikia yenu au nikishasema yangu na nikasikia yenu, tutamaliza, tutaagana, tutarudi kwenye cha kuchimbia. Na baada ya hapo tutatawanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, nitazungumza nanyi kupita kwenye hayo mambo ambayo nimeeleza nimekuja nayo. Ndugu katibu, wakati tunakuja Kimara Misale hii inahamia Kibaha, hali ilikuwa mbaya sana. Na nilikuja hapa kama ninavyokuambia, kama ulivyokuja wewe leo, mkutano wa kwanza wa mbunge kijiji Kimara Misale, na mkutano wangu mimi wa kwanza nilipotoka Dodoma ilikuwa Kimara Misale. Tuna vitu tulipeana ahadi hapa. Sasa kwa sababu umesema mimi umenipa kazi ya kuuza duka, duka ulionikabidhi hapa lilikuwa na mambo yafuatayo.
Sasa watakwambia sasa wenyewe kwamba bwana kakufilisi hajakamilisha kazi, watakwambia wenyewe. Waliniambia wazee hawa hawajawahi kupata TASAF tangu ingie Tanzania hawa. Si ndio mliniambia nyinyi? Sasa hivi kidogo vipi? Kwa hiyo bidhaa ile bwana ya TASAF mimi hapa nishamaliza ile. Lakini waliniambia hawa wana shida ya watumishi wa kike hawa. Hawa mkusema nyinyi? Wako wapi? Wapo hawapo? Bidhaa hiyo nimeshauza. Waliniambia wana shule mbovu hawa kutoka Misale hawa hawa. Hawa mkunituma mkuniambia nyie? Kuna mtu anakumbuka nilisemaje siku ile? Na nilisema hivi, haki ya Mungu nasema kama nitashindwa hizi ahadi tunazopeana hapa, na mimi niacheni. Sikuambia mzigo ule kama sekondari ule pale. Waliniambia hawa maji, waliniletea chupa ya maji mbaya sana hawa, ningawa shida yao mimi niugue hawa. Hivi maji yanatoka hayatoki?
Yanatoka bwana, tunafurahi. Yanatoka sana.
Lakini wakuishia hapo hawa. Wakanambia barabara yetu kuna maeneo korofi. Nataka niwaambie kwenye barabara, kazi tuliyoifanya ndio tumefikia pale. Lakini katibu na ndugu wananchi, mwaka huu hii bajeti tunayoendelea nayo kumetengwa milioni 400 kavu kavu ya kurudi tena hapa. Tunataka tuianzie Dutumi sasa mwisho pale tuilete huko, kwa sababu kubaya zaidi ya kutoka kule.
Endelea, endelea, endelea.
Ili hawakuniambia hapa kwa sababu mimi waliniambia siku ile shida barabara, na nilipopita sioni imekamilika. Ninawahakikishia TARURA watarudi, tutaendelea, na ndio yale makalavati aliyosema katibu yatashughulikiwa. Lakini kwenye ahadi walionipa walikuwa wanasema wanataka mnara wa mawasiliano, wamechoka kupanda kwenye miti. Sasa nataka niwaambie tayari Kimara Misale, Kibaha vijijini tuna minara mitano. Tuna mnara wa kwanza Kimara Misale, tuna mnara wa pili Boko Mnemela, tuna mnara wa tatu Mpiji, tuna mnara wa nne Kigoda, tuna mnara wa tano Milalazi nafikiri. Zikisetiwa minara ya namna hiyo, Kimara Misale hupandi kwenye mti, unatwanga tu. Na hatua ambayo imefikiwa, minara yote ina wakandarasi, wanachosubiri kibali cha utoaji wa fedha kwenye Wizara ya Fedha, wakandarasi wazagae site. Kwa hiyo Kimara Misale mna mnara wenu. Kwa hiyo kwenye yale tuliyoambiana siku ile ya siku ya kwanza, mbele ya muuza mwenye duka lake, mbele ya mwenye duka lake, kaka, mimi biashara hiyo nimeuza. Sasa iliyobaki tulivyokubaliana, na kama na mimi najua sisi watu wa pwani hatuna kona, tukizungumza tumezungumza. Sasa wenzangu, kama mlikuwa mnazungumza mnabipu, mimi langu nishamaliza. Mnandai mnara tu, mnandai mnara. Katika yale mnandai nini? Sio kwamba mambo yameisha, maana lazima tuelewane hapa. Katika maisha ya binadamu yatakwisha, kila mmoja mahangaiko yake ya maisha yatakwisha siku ambayo tunasema tulikupenda sana, amekupenda baba. Yaani ikifikia hatua hiyo ya kwako ndio yamefanya nini? Kwa hiyo mimi kama mbunge wa jimbo hili na ninyi wananchi wa jimbo hili na chama changu, si kwamba kukimaliza yale ambayo nyinyi mlisema mambo yameisha. Baada ya maneno haya nitataka niwasikilize, lakini wathibitishie kwa dhati kabisa, duka la Chama cha Mapinduzi bidhaa zake walizoziweka kwenye ilani zinatekelezeka vizuri sana jimboni kwetu. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi mimi kwa niaba yenu naona kama tunapendelewa, madiwani hawa mashahidi. Lakini katibu, kimbunga kingine kinakuja mwezi wa tatu, mwezi huu mwezi wa tano. Tunajenga sekondari ya 6 mjini Mlandizi, panaitwa Mtongani.
Sasa ukisema ilani ikiwa katika mikono ya Mwakamo sekondari 6, hivyo shughuli ndogo hiyo. Hivyo ukiniacha we Mungu akulani. Nimezungumza habari ya zahanati hapa. Ile zahanati yenu ya ndugu zenu wa jirani nayo itakwenda kufunguliwa na itatoa huduma. Lakini ile mnayoiona pale ni ya 6 ile. Kwa sababu tuna ile, tuna kina Kisabi, tuna na Vikuruti, tuna ya Soga, tuna ya Kipangege, tuna ya Msufini na Boko 7. Mpaka nasahau mie. Mimi nachapa tu. Lakini ndugu katibu, nikikuthibitishia duka linauzika. Tuna shule mpya inagongwa Mlandizi, shule ya msingi. Nia yangu ya leo ilikuwa sana sana umeme. Sasa nataka nijue wale ambao wameshalipia wanane wako hapa? Hebu asimame kwanza. Kwa hiyo maana kama unawaka leo ni nyinyi. Ba. Shida iko wapi? Labda nianzie hapo. Hebu nipate watu wawili watatu. Tatizo ni nini la watu haujapita waya au nini tatizo? Kwa hiyo nguzo zimewaendea hao tu. Eh? Mandela, wewe umelipa? Ushafanya wiring? Hujalipa? Ah, maombi ushafanya. Mwingine? Na wewe? Nguzo hazijafika kwako. Wala waya. Vigingi vimefika. Vigingi vimefika.
Kwa yule
Haijafika. Haijafika. Mkandarasi. Unajua kuna faida moja kwa nini mimi nahangaika hapa? Imewakuta watu wengine. Huu umeme unaitwa umeme wakati mkandarasi yuko site. Ana idadi, yani anapowaunganishia watu wengi inawasaidia nyewe kuupata kwa bei ya chini zaidi. Tumeona maeneo mengine walikochelewa baada ya kuondoka mkandarasi, shughuli ilikuwa kubwa sana kupata umeme. Kwa sababu akishaondoka mkandarasi huyu anabaki huyo bwana hapo TANESCO. Maeneo mengi tunapata tabu kupata umeme kwa mifumo ya hao mabwana. Amesimama meneja huyo mwakilishi wa meneja amesema hivi, wewe tuma maombi hata kama hujafanya wiring, nimekusikia. Kanuni wanasema ukiomba maana tayari uko ndani ya nini? Lakini kuna mbinu moja ilitumika. Sasa sina hakika nyinyi kama tutaenda sawa nyinyi, maana lazima niwe mkweli. Tulitumia Disunyara, katibu wa chama, tulitumia Disunyara. Disunyara wakati tunawekewa umeme wa REA, nyumba zote ambazo zilikuwa waya zinaweza zikawafikia kijiji walikaa chini, kijiji walikaa chini, serikali wakati ule ilikuwa kitongoji, Mama Jalala, mnamfahamu Mama Jalala wengi, alikaa na kamati yake akatazama gharama ya kuweka umeme kwenye chumba kimoja tu, katibu, kwa maana ya ili mwananchi apokee. Tena mlifanya nyinyi kama mnakumbuka, wakampata wakaingia mkataba na mfanyabiashara. Mjue hawa wenye maduka ya vifaa vya wiring hawa wanaweza kukaa mwaka hawajauza hivi, na mnalijua hilo. Mtu anaweza kawa na mabunda ya waya yale yuko ndani, hajapata mtu anayenunua kufanya wiring. Kwa hiyo walipokaa wale wakamchukua yule mfanyabiashara, akaja kijijini Disunyala, na alitoa hili kama faida kidogo, mnaweza mkalitumia likawasaidia. Akatengeneza mikataba midogo ya kufanya wiring chumba kimoja. Chumba kimoja wiring kwa wakati ule sijui kama ilifika hata 500,000, haikufika. Kwa sababu alichofanya wameshusha taa moja. Mita ngapi za waya? Ni mita haifiki, yani sio 300,000, sio 200,000, sio na ngapi sijui. Kwa hiyo alichofanya yule mkandara huyo mfanyabiashara aliingia mkataba wa kila raia ambaye anataka aingize umeme. Kwa hiyo vifaa vile vinavyohusu kuweka chumba kimoja alitoa. Alichokuwa anafanya yule mwenyekiti, alikuwa anawapunguzia wasiende kwenye gharama zaidi ya kulipia zaidi ya ile gharama ya mkandarasi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana ilifanyika vizuri ikawapunguzia watu nini. Leo Disunyala, ili uingize umeme kwako ni shilingi 321,000 mpaka Madimla. Kwa hiyo mimi nawahamasisha, sidhani na siamini kama kati yenu kuna watu wanaweza kashindwa shilingi 27,000 ukichanganya na 250,000 labda ya kufanya nini? Wiring. Lakini wewe una mita unazotakiwa kuzifunga kabla hujaondoka site. Ngapi?
Tuna mita kulingana na idadi ya wateja ni mita 20.
Ehe.
Baada ya hapo TANESCO wanaendelea sasa, kwanza tutakapoishia sisi mita 20, wao wanaendelea, hakuna sasa hakuna kikomo.
Ndio. Hakuna kikomo. Kwa hiyo mimi niwaombeni mjihamasishe. Lakini pia sisi tunaweza kutengeneza, nyinyi mnaweza kutengeneza mazingira. Kina dada kina mama wanatushinda sana. Siku hizi wana upatu. Mnaweza mkaamua kutengeneza kikundi cha watu fulani, mkatengeneza mazingira ya kusaidiana kucheza michezo, mnafunga wiring nyumba ya nyingi zaidi. Kwa sababu ukija mleme hapa zikiwaka nyumba chache, bado na wewe na simu yako. Mimi naleta mnara, wewe simu yako hachaji kwa jirani tena. Kesho inatumwa gari kuja kuwafungia mita, si ndio? Kwa hiyo kesho wenzetu wanane wanafanya nini kesho? Basi kwa sababu shida yangu ilikuwa ni umeme na nathibitishiwa hapa, na bahati nzuri mimi kesho nipo. Kesho asubuhi nitaelekea Gwata na Magindu. Inawezekana kabla sijafika Ruvu nikarudi kuona nyumba mojawapo inayowaka taa. Tuma watu waje wawafungie hao wanane, yawezekana nikauona kesho kwa sababu natokea Magindu. Na baada ya hapo nyinyi wengine mfanye nini? Muendelee kwa kasi. Sawa ndugu zangu, eh? Basi nawashukuruni sana. Naomba sasa niwasikilize.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.